Okay, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana ya kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Bana, tunafahamu jana kulikuwa kuna mchezo wa shirikisho dhidi ya Simba na CS Sfaxien ambao mchezo ulimalizika kwa magoli 2-1, Simba ikishinda magoli 2 dhidi ya CS Sfaxien ambao alishinda ushindi wa bao 1. Sasa mchezo ulimalizika kwa vurugu baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata goli dakika ya mwishoni, na tuliona dakika za nyongeza ambazo ziliongezwa na mwamuzi. Mwisho wa siku ikazua vurugu hasa kwa wachezaji wa timu ya CS Sfaxien ambao walifanya vurugu pamoja na wachezaji wa Simba. Sasa jeshi la polisi hapa nchini Tanzania wametoa barua yao rasmi kwamba hawajakipenda kitendo hicho ambacho kimefanywa, na wameandika barua moja kwa moja kuwahusu Simba pamoja na hiyo timu ya CS Sfaxien ambayo hiyo wametoa kama taarifa kwa umma, ambapo hii taarifa inasema hivi: Taarifa kwa umma. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 15 Disemba 2024 majira saa 11 dakika 50 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa Temeke Dar es Salaam kwenye mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika kati ya timu ya Simba ya Tanzania na CS Sfaxien ya Tunisia kulitokea fujo iliyosababishwa na mashabiki wa timu ya CS Sfaxien kutoridhika na maamuzi ya refa wa mchezo huo kuchezesha mechi hiyo kwa zaidi ya dakika 7 ambazo aliziongeza kama dakika za nyongeza, jambo lililopelekea timu ya Simba kupata goli la pili na la ushindi. Wachezaji wa ndani ya uwanja na benchi la ufundi wa timu ya CS Sfaxien walikasirika wakimfuata mwamuzi wa mchezo na kuanza kufanya vitendo vya kumshambulia. Katika fujo hizo, shabiki mmoja wa timu ya CS Sfaxien aliumia na kupatiwa huduma ya kwanza na kuruhusiwa, huku viti vya rangi ya bluu 156 na orange 100 viking'olewa na mashabiki hao. Jeshi la polisi litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria na soka kuona hatua za kuchukua dhidi ya vitendo hivyo ambavyo havikubaliki. Kwa hiyo hiyo imetolewa na Muliro CACP ambaye ni kamanda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam ambaye ametoa taarifa hii jeshi la polisi ambapo jana imetokea hiyo vurugu pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kutokana na hiyo, waziri mwenye zamana ambaye anaitwa Palamagamba Kabudi, yeye ameagiza timu ya Simba Sports Club kulipa gharama za uharibifu uliosababishwa wakati mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club na Tanzania Club Sportive Sfaxien ya Tunisia. Katika mechi hiyo mashabiki waling'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo tayari ameshatoa agizo waziri husika wa habari, utamaduni na sanaa ya michezo Palamagamba Kabudi ambaye ameagiza timu ya Simba kulipa gharama zote. Taarifa hiyo ilipostiwa na BBC News Swahili kupitia akaunti yake ya Instagram ikitoa kauli hiyo ya ambayo amezungumza Palamagamba Kabudi ambaye ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo Simba watahitajika kulipa gharama zote hivyo. Pia nimeona taarifa kuhusiana na Hans Rafael, pia naye ameposti kupitia akaunti yake Instagram, anasema mashabiki wa Simba jana wamevunja viti 256, kila kiti kina thamani ya shilingi 92,800, ukizidisha unapata shilingi 23,756 na 800, ambao ni jumla viti 256 ambavyo vimevunjwa. Anaendelea kusema Hans Rafael kupitia peji yake, anasema hii ni mara ya pili mashabiki baadhi wa Simba wanafanya vitendo hivi vya kijinga. Hii inaweza kuleta shida kubwa kwa Simba ikiwemo kucheza mechi zake za CAF bila mashabiki, lakini pia klabu inakwenda kulipa milioni 23 ambayo ingetumika kulipa mishahara na kusajili wachezaji wapya. Ili kukomesha huu ujinga, inabidi mashabiki waliofanya hicho kitendo wakamatwe na kulipishwa na sio klabu. I think hiyo itasaidia kuondoa hizi tabia. Hivi sasa uwanja wa Benjamin Mkapa una CCTV kamera 128 za kisasa zenye uwezo wa kutunza matukio kwa wiki mbili, hivyo ni rahisi kuzoom na kuwakamata wahalifu. Hii leo shabiki akikamatwa na kuwekwa ndani kisha kulipishwa hawezi tena kuharibu kiti. Hii leo wanafanya hivyo kozi wanajua klabu italipa. Kwa hiyo Hans Rafael kupitia akaunti yake ya Instagram pia alitoa wazo hilo bana. Ni hiyo tu taarifa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba jana ambao Walivunja viti baadhi ya mashabiki pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa.